Ni chombo chenye sura sita ambayo hutumika katika ujenzi wa ukuta na hata majumba. Lakini siku ya leo tutakuwa tunaangazia BRCK ambayo ni kampuni inayotengeneza vifaa zinazounganisha mwanadamu katika mitandao hadi katika sehemu ambapo hakuna miundo misingi.
Ingawaje bara la Afrika linajulikana kama msingi wa ustaarabu, mabadiliko ya kisayansi na kiteknolojia, viwanda na kidijitali havijaweza kufika kwa kiwango kinachostahili barani humu. Hii ni kwa sababu mabadiliko haya hayakuweza kutawanywa vikamilifu kote ulimwenguni kwa sababu ya ukoloni. Lakini jambo ambalo ni la kufurahisha ni kwamba bara la Afrika limeweza kupenyeza shida zake za kijiografia na kwa hivyo limeweza kujiunga na ulimwengu kimitandao. Na ujio wa teknolojia ya mtandao usiotumia nyaya almaarufu wireless network technology, mawasiliano baina ya wanadamu umeweza kuboreshwa. Hata hivyo sio kikamilifu, kwa maana kuna sehemu ambapo miundo misingi ya mawasiliano bado haijaweza kuwasili. Na kwa sababu ya shida hii ndio ambapo kampuni ya teknolojia ya BRCK iliweza kuanzishwa.
Digital inclusion is one of the key parameters for anything, be it health, be it manufacturing, be it housing, be it education. You have to be connected because the world now is a global village just because of a touch of a button. I am able to access people in other countries and different time zones, essentially because I have the internet. Yeah.
BRCK inajivunia kuwa kampuni ya kwanza barani Afrika kuvumbua na kutengeneza viunganishi katika mtandao pamoja na vifaa vya mawasiliano. Vifaa hivi vinampa kila mtu nafasi ya kujifahamisha jinsi mambo yanavyoendelea ulimwenguni kupitia mtandao hadi katika sehemu yenye milima na mabonde. Madhumuni yao kuu ikiwa kusaidia Kenya kufikia azimio lake la ruwaza ya mwaka 2030.
We have our innovative product known as SuperBRCK that allows enterprise to be able to serve internet and also have access to compute and computational storage in difficult environments. For our consumers, we have an innovative product known as Moja, and we serve it via Moja Free Wi-Fi and Moja LTE. So Moja Free Wi-Fi, you can access it when you go into a matatu, and for Moja LTE, you can access it if you go to remote parts of Kenya.
SuperBRCK ndicho kifaa chenye uwezo wa kuvuta mawimbi na kiunganishi mtandaoni ambayo hujulikana katika lugha ya Kiingereza kama Wi-Fi. Kifaa hichi kinaweza kupatikana shuleni, hospitalini na hata kwenye magari ya usafiri kwa umma kwa njia ya Moja Free Wi-Fi. Azimio kuu likiwa ni kuunganisha watu ulimwenguni.
I hope you're not recording.
KioKit ambacho ni mojawapo ya vifaa vilivyotengenezwa na kampuni ya BRCK ni vipatakilishi ambavyo vilibuniwa ili kusaidia serikali kupitia Wizara ya Elimu kutoa mafunzo ya elimu ya mfumo wa mtaala mpya wa CBC. Jinsi vipatakilishi hivi vimeundwa haviwezi kupata uharibifu wowote kwa kuangushwa chini. Vilevile vumbi pia haiwezi kuingia ndani au kuharibika inapoingia majini.
This is how it looks. We have the Learn, Play and Pro.
Kidude hichi kina programu za masomo ambazo tayari zimewekwa. Vilevile ikiwa mwanafunzi anataka kupata masomo ya ziada kupitia kidude hichi, basi kupitia SuperBRCK mwanafunzi anaweza kupata mafunzo mitandaoni.
We've taken care of data, whereby we have redundant links. So if one network fails, we can switch between different providers, which we ensure that you have a reliable connection. And also in terms of power, we have a backup. Our battery can last longer.
Katika sekta ya akili iliyoumbwa na mwanadamu almaarufu artificial intelligence, kampuni ya BRCK ina kifaa ambacho kina uwezo wa ukusanyaji wa data ili kusaidia katika kukadiria matumizi ya rasilimali. Kifaa hichi ambacho kinajulikana kama PicoBRCK kina uwezo wa kutuma data kutoka uwanjani hadi kwenye mtandao. PicoBRCK huwasilisha data kutoka uwanjani hadi katika kituo kikuu kupitia mawimbi ya redio. Teknolojia hii ilivumbuliwa ili kuwasaidia wakulima kukusanya data katika nyumba ya kukuza mimea maarufu greenhouse. Pia hutumiwa na manispaa katika kukadiria usambazaji wa maji katika miji.
The key thing here is about how our device is made. So one, we focused on making sure that our device has a power backup. So in places whereby we have intermittent power connection, so our device can be able to work seamlessly. We also make sure that our device can be able to work in an unreliable internet.
Or inconsistent internet connection, whereby it can automatically switch between the strongest network, and we also have a redundant network to be able to support in case one of the network goes down.
Nyingi za vipande vinavyotumika kuunda vifaa katika kampuni ya BRCK hutengenezwa hapa nchini, lakini kwa vifaa kama vile viwambo, BRCK hulazimika kutegemea mataifa yaliyo na uwezo wa kuzalisha vipande hivi.
Let me say, of the scorecard of what I can talk about is with every tech product that you put together, there's always different iterations that happen, essentially because the end user becomes the dictator of what you actually need, market forces, and whatever keeps the business alive. Indeed. Thank you very much. You're welcome.
Samson Jura, KUTV.